UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu kwa kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia kipindi cha leo kuhusiana na elimu maalum ya usalama barabarani, na lengo ni kuziepusha hizi ajali za barabarani ambazo hutokea kwa mapuuza tu ya kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, ungana nasi katika tulichokuandalia katika kipindi cha leo.
Mimi ninaitwa Koplo Rehema Himili Mchilo kutoka makao makuu ya usalama barabarani, dawati la elimu. Leo tuko hapa tukuzungumzia madereva wa bodaboda, kundi la watumia barabara ambao ni madereva wa pikipiki. Ifahamike kwamba madereva wa pikipiki ni madereva kama walivyo madereva wengine, na ni vitu gani wanapaswa kuwa navyo wanapokuwa wanatumia barabara au katika shughuli zao. Kwanza kabisa, dereva wa pikipiki au mpanda pikipiki anapaswa kuwa na leseni ambayo itamtambulisha kwamba yeye ni dereva, na leseni hiyo inapaswa kuwa ni leseni original na sio copy. Pia dereva anapaswa kwenda kusoma kupitia mafunzo na kusoma na kujua sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Pia mpanda pikipiki huyu anatakiwa kuwa na kadi ya pikipiki yake. Kadi ya pikipiki yake inayoonyesha majina ya sahihi ya umiliki wake. Kumekuwa kuna tabia baadhi ya dereva bodaboda kutumia majina, kadi ambazo zinasoma majina ya wanunuzi. Sheria inamtaka dereva wa pikipiki au mtumiaji wa pikipiki yoyote abadilishe kadi ndani ya siku 8 kuanzia pale aliponunua pikipiki yake. Hivyo sheria inamtaka dereva mpanda pikipiki au dereva wa pikipiki kuwa na kadi original ya pikipiki yake. Pia dereva huyu anapaswa kuwa na leseni ya LATRA kama pikipiki hiyo itakuwa ni pikipiki ya biashara. Lakini kama pikipiki sio ya biashara, ni private kwa matumizi mengine, hapaswi kuwa na leseni ya LATRA. Pia dereva pikipiki anapaswa kuwa na helmeti mbili. Helmeti hizi zinasaidia pale inapotokea ajali, kama dereva atakuwa ameanguka, ameangukia kichwa, inamsaidia ili asiumie. Na helmeti mbili kwa sababu gani? Kwa sababu ya abiria. Ni helmeti moja ni kwa ajili ya dereva na helmeti nyingine ni kwa ajili ya abiria anayempakia. Pia dereva wa pikipiki huyu huyu anapaswa kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani kama walivyo madereva wengine, ikiwemo na kuheshimu vivuko vya waenda kwa miguu, kuheshimu taa za barabarani. Kumekuwa kuna tabia za baadhi ya madereva wa bodaboda au maarufu wa pikipiki maarufu kama bodaboda kusimama au kuvuka wakati taa zikiwa nyekundu. Hii haifai kwa madereva wa bodaboda na sio sheria, na sheria inamtaka dereva kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Pia mpanda pikipiki anatakiwa kubeba abiria zaidi ya mmoja kwenye pikipiki yake, na kuzidisha abiria ni kosa, atashtakiwa na adhabu itachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo tunaona dereva wa pikipiki anapaswa kufuata sheria kama dereva mwingine, na atapewa leseni inayomtambulisha kwamba huyu ni dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, na amepitia mafunzo, amesoma, amefaulu na anajua sheria, taratibu na kanuni. Hapo ataweza kukidhi na kupata matumizi sahihi na salama ya barabara. Pia sheria inamtaka dereva wa bodaboda au wa pikipiki au maarufu kama bodaboda kuwa na bima ya chombo chake. Umuhimu wa kuwa na bima katika pikipiki ni kama ifuatavyo. Inatokea ajali, dereva huyu kama pikipiki yake haina bima anakosa zile stahiki zake, na hata kama yeye hana makosa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na bima katika vyombo vya moto, hata hususani pikipiki. Pia kuna tabia baadhi ya bodaboda kuficha zile plate number, wanaficha plate number.
Unapoficha plate namba yako, ina maana wewe unakuwa unaonyesha kwamba wewe una nia ovu. Hakuna pikipiki ambaye amesoma na anajua sheria akaficha ile plate namba yake, au kuna baadhi ya bodaboda huwa wanazibinua. Sio sawa, na sheria inamtaka dereva bodaboda kuiacha plate namba isomeke nyakati zote. Na pia dereva bodaboda, hasa wale wanaokuwa kwenye vijiwe maarufu kama bodaboda wanaobeba abiria, wawe na zile reflector jacket kwa ajili ya utambulisho, na pia waonekane nyakati za usiku. Hasa bodaboda wote pia, unapoendesha pikipiki nyakati za usiku, hakikisha unavaa nguo ambayo inaonekana, ambayo dereva wa gari au pikipiki mwingine anaweza kukuona kiurahisi. Kwa hiyo dereva pikipiki na watumiaji wote wa pikipiki wanapaswa kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani kama madereva wengine wote.
Usalama barabarani na uraia.
Mimi ni mkaguzi msaidizi wa polisi Faustina Ndunguru kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Tunaendelea na utoaji wa elimu ya usalama barabarani na zaidi sana kwa kundi la wapanda pikipiki ama bodaboda. Ni muhimu kabisa Mtanzania mwenzangu kuweza kufahamu kwamba jukumu la kupambana na ajali za barabarani ni la kwetu sisi sote. Hivi kila kundi linalotumia barabara linapaswa kufahamu sheria inasemaje wakati wote unapotumia barabara. Wewe ukiwa kama mpanda pikipiki unapaswa kuhakikisha kwamba unaiandaa safari yako mapema kwa kukagua pikipiki yako. Kagua mfumo wa magurudumu, kagua mafuta, kagua mfumo wa umeme, lakini kagua usalama wote wa pikipiki yako ili uweze kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizoko barabarani. Inakutegemea sana wewe dereva na hasa mpanda pikipiki kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi na kwa wakati sahihi. Wewe ukiwa kama mpanda pikipiki uko muonekano unaotakiwa kuwa nao. Kwanza kabisa unatakiwa kuhakikisha muda wote unapokuwa safarini unazo kofia mbili, kofia ya kwako pamoja na ya abiria unayekuwa unatarajia kumbeba. Na kofia hii ngumu inapaswa kuwa kofia ambayo ni madhubuti kabisa, kofia ambayo una uwezo wa kuifunga, lakini pia ina kioo mbele. Hii inakusaidia wewe dereva kuweza kupunguza madhara pale inapokuwa imetokea ajali. Inapokuwa imetokea ajali barabarani, fikiria kwamba unatumia pikipiki na ni barabarani, ikatokea ajali ukaja kujigonga katika sehemu ngumu kama hii hapa. Hii inamaanisha ukiwa umevaa kofia ngumu, madhara yake yatakuwa kidogo yana afadhali, lakini ukiwa haujavaa kofia ngumu, maana yake utajikita kwenye hii nguzo ambayo ni nguzo ngumu kabisa, na mwisho wa siku utajikuta kwamba umepoteza maisha kwa sababu tu umepuuza kuvaa kofia ngumu. Na kwa upande wa kofia ngumu, si tu dereva wa pikipiki unatakiwa kuvaa kofia ngumu. Wewe dereva wa pikipiki sambamba na abiria uliyempakia, sheria inakutaka wote wawili mvae kofia ngumu ili muweze kupunguza madhara pale ambapo itatokea ajali ya barabarani. Lakini ukiwa pia kama mpanda pikipiki unapaswa kuhakikisha umevaa koti zito, lakini juu ya koti hilo zito umevaa koti linaloakisi mwanga. Hili litakuwezesha wewe kuweza kuonekana kwa urahisi hata katika maeneo ambayo kuna uoni hafifu. Lakini koti zito linakuwezesha wewe mpanda pikipiki kuweza kukusaidia kukinzana na upepo mkali ambao unaweza kuwa unakutana nao unapokuwa barabarani. Sambamba na hilo, ukiwa kama mpanda pikipiki unapaswa kuhakikisha unavaa suruali na sio unavaa nguo fupi ambayo inaonyesha viungo vyako wazi katika maeneo ya miguuni, kwani ni hatari sana kwako kufanya hivyo. Lakini pia unashauriwa kuhakikisha umevaa viatu ambavyo vina kamba na si kama ambavyo madereva wengi wa pikipiki tunawaona wanakuwa wanavaa viatu vya wazi, wengine wanavaa kanda mbili, kwani viatu kama hivyo si rafiki. Muda wote unapokuwa barabarani unapaswa kuhakikisha mwili wako wote umefunikwa. Hali kadhalika katika mikono yako unatakiwa kuvaa gloves ambazo zitakuwa pia zimekusaidia kufunika mikono, na hii inakuwezesha sasa kuweza kuwa salama. Kumekuwa na baadhi ya madereva wa pikipiki wanavaa kofia zisizokuwa madhubuti.
Wengi wanavaa kofia ambayo imekaa kwa muundo kama cap. Kofia kama hii ni maalum kwa ajili ya kazi za ujenzi na si maalum kwa ajili ya matumizi unapokuwa barabarani. Na wapo wengine madereva ambao wanakaidi, kama hapa tunavyoona pale, tunaona kuna mkusanyiko wa wapanda pikipiki wamesimama mahali pale. Kwa mbali kabisa, mtazamaji, unaweza kuwaona wako ambao hawajavaa kofia kabisa, si dereva wa pikipiki wala abiria wake hawajavaa kofia ngumu. Mwingine amevaa kofia mfano kana kwamba anaenda mbuga za wanyama, unaweza ukamuona pale. Ile ni hatari kabisa, Mtanzania mwenzangu. Wewe ukiwa kama mpanda pikipiki, haijalishi ni abiria au ni dereva, hakikisha muda wote umevaa kofia ngumu madhubuti kabisa, si kwa sababu ya kuogopa kukamatwa na askari wa usalama barabarani, lakini kwa sababu ni muhimu sana na ni salama kwa maisha yako. Lakini pia ukiwa kama mpanda pikipiki, wewe ili uweze kuwa salama pamoja na abiria uliyempakia, ni muhimu kabisa kuweza kuzingatia matumizi sahihi ya taa zinazoongoza magari namna hii. Hizi taa tunazoziona ziko kwa ajili ya makundi yote yanayotumia barabara. Ukiwa mtembea kwa miguu pia unatakiwa kusubiri maelekezo salama na sahihi kwa wewe mtembea kwa miguu. Hali kadhalika ukiwa dereva wa pikipiki, kama tunavyoona katika eneo hili hapa, eneo la kusimamia, ukiwa kama mpanda pikipiki unatakiwa usimame kwenye mstari nyuma kabisa, na si kama ambavyo tunaona madereva wengi wamefanya. Huko mstari huu hapa wa kusimamia kama tunavyouona hapo nyuma inasimama gari, lakini hapo kati kama tunavyoona kuna michoro kabisa pale, michoro ya buffer zone ambayo inaonesha michoro chini ya barabara mfano wa pikipiki. Eneo hilo hapo ndio eneo ambalo ni sahihi na salama kwako wewe mpanda pikipiki kuweza kusimama pale na kuweza kusubiri sasa maelekezo ya taa kama zinavyoonekana. Taa inapowaka taa ya kijani, maana yake nenda kama ni salama. Zingatia kwamba nenda kama ni salama. Unapokuwa barabarani, jiamini wewe kwamba wewe ndiye ambaye uko barabarani na unaongoza watumiaji wengine wa barabara, na hivyo usikurupuke kwenda hata kama imewaka taa nyekundu. Hakikisha mazingira ni rafiki kwako, na ndio maana tunasema nenda kama ni salama. Lakini pia inapokuwa imewaka taa nyekundu, ndugu mtazamaji, taa nyekundu siku zote inaonyesha ni hatari. Kama ni hatari, maana yake unatakiwa usimame na uweza kusubiri maelekezo ya taa namna ambavyo inaelekeza. Na hata ukiwa mpanda pikipiki, nimesema tena kwamba hizi taa zinawahusu watumiaji wote wa barabara. Ikiwa imewaka taa nyekundu, basi utapaswa kusimama na kuweza kusubiri kama ambavyo tunaona dereva huyu hapa wa gari inayokwenda haraka amesimama namna hii. Lakini tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwa dereva wetu hapa, namna ambavyo changamoto ambayo aidha wanakutana nazo wanapokuwa barabarani. Tunaye dereva hapa. Dereva, habari?
Salama.
Habari ya kazi?
Salama.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani kwa Watanzania.
Ndio.
Namna tunaongelea zaidi leo kuhusiana na changamoto za wapanda pikipiki. Unaweza ukaieleza jamii ni changamoto gani unayokutana nayo wewe unapokuwa barabarani, hasa kuhusiana na kundi hili la wapanda pikipiki?
Kwa kweli wapanda pikipiki imekuwa ni tatizo sugu sana kwa madereva, kwa sababu wao wana haraka sana, alafu hawafati sheria kabisa. Ni jambo ambalo yani wao haliwahusu sheria, wao haliwahusu. Kwa hiyo anapo yani yeye anawahi, anachojali yeye ni kuwahi tu basi, hajui kuna gari huku, angalii kushoto wala kulia. Yeye akiona yeye mwendo wake akatize aondoke basi.
Vipi kwenye maeneo yenye vivuko vya watembea kwa miguu, wewe kama dereva unapokuwa umesimama, nini changamoto inayokuwepo pale?
Changamoto inayokuwepo kwa mimi ninapokuwa nimesimama, unasimama kuwapisha watu, lakini bodaboda anapita na mwendo. Kwa hiyo mara nyingine watu naogopa hata kusimama, kwa sababu unahisi ukimpisha mtu anaenda kugongwa na bodaboda mbele, nani upande wa pili. Ndio maana sometime unaona sijui nipite tu, lakini bodaboda ni mtihani mkubwa sana.
Na hii ni njia maalum kwa ajili ya nyinyi magari yanayokwenda haraka. Inakuwaje unaongelea kuhusiana na pikipiki, kwani nao wanapita katika barabara hii?
Hawaruhusiwi, lakini wanaforce tu.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanaangalia TBC kwa muda huu, na waeleza nini na hasa hawa wapanda pikipiki?
Kwa kweli jamani, kuwe na chuo maalum, labda waandaliwe kozi fupi fupi za kufundishwa, ili mtu kama hata akikamatwa aoneshe cheti ambacho alihudhuria kozi fulani. Yaani aoneshe tu kwamba nilihudhuria kozi fulani fupi, lakini kama hajahudhuria asiendeshe pikipiki, akamatwe na taifa.
Asante sana. Unaweza ukajitambulisha, manake awali kujitambulisha, unaitwa nani na uzoefu wako katika kazi za barabarani?
Mimi naitwa Peter Jope Emmanuel Kiwele.
Ndio. Vipi, umewahi kusababisha ajali yoyote au umeweza kushuhudia ajali?
Nimeshashuhudia ajali lakini mimi sijasababisha.
Asante sana. Asante. Asante sana mtazamaji, kama unavyoona tumeweza kuongea hapa na dereva wa magari yanayokwenda haraka. Ameweza kuongelea uzoefu wake katika kazi hii ya udereva, changamoto ambazo anakutana nazo kwa hawa wapanda pikipiki. Kama tunavyoona, wewe ukiwa kama mtumiaji wa barabara na hasa wa kundi hili la mpanda pikipiki, hakikisha unapita sehemu ambayo ni sahihi na ni salama kwako. Sheria ya usalama barabarani imeelekeza wazi, wewe mpanda pikipiki utumia njia maalum kwa ajili ya wewe mpanda pikipiki. Njia hiyo ni upande wako wa kushoto sambamba na gari iliyoko mbele yako kwenye tairi yake ya kushoto ya nyuma. Hiyo ndio sehemu sahihi na salama kwako wewe mpanda pikipiki kuvuka kupitia. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya wapanda pikipiki wanapita katikati ya gari na gari. Ni makosa kabisa wewe mpanda pikipiki kupita katikati ya gari na gari, kwani unaweza ukasababisha ajali, unaweza ukasababisha madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini pia ni hatari katika maeneo yenye vivuko vya watembea kwa miguu. Sehemu yenye kivuko cha watembea kwa miguu, mtembea kwa miguu na hasa watoto wadogo wanafahamu wazi kwamba eneo lenye kivuko ni maalumu kwa ajili ya watoto hawa kuweza kuvuka barabara. Kwa hiyo sasa, ikiwa utapita katikati ya gari na gari na gari likasimama kwenye kivuko cha watembea kwa miguu ili waweze kuvuka, wewe dereva wa pikipiki ukiwa katikati ya gari, ni vigumu sana kuweza kuangalia kulia kuna nini na kushoto kuna nini, na hata kuweza kutoa nafasi kwa watoto wetu wanaotumia barabara kuweza kuvuka wakiwa salama. Ewe mpanda pikipiki, hakikisha unazingatia sheria, kanuni za usalama barabarani ili uweze kuwa salama. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya wapanda pikipiki kupakia abiria zaidi ya mmoja. Ni kinyume cha sheria ya usalama barabarani kupakia abiria zaidi ya mmoja, maarufu kama mshikaki. Hii ni hatari sana. Pikipiki imetengenezwa maalum kwa ajili ya kupakia abiria mmoja tu na si zaidi. Lakini pia sheria ya usalama barabarani imezuia kabisa mtoto chini ya miaka 9 kupakiwa kwenye pikipiki. Lakini wazazi wengi tumekuwa tukiruhusu usafiri huu wa pikipiki kupakia watoto wetu na kuwapeleka shuleni ama kwenda nao katika maeneo tofauti tofauti. Sheria hairuhusu na ni hatari kwa mtoto mdogo kupakiwa kwenye pikipiki. Mwingine anapakia mtoto zaidi ya mmoja, tena wamekaa pale mbele kwenye tenki la mafuta. Lolote linaweza kutokea, hivyo sheria hairuhusu. Lakini pia hakuna kofia ngumu ambayo ni saizi ya mtoto mdogo. Mpaka sasa hivi kofia ngumu zilizopo asilimia kubwa ni kofia za watu wazima. Mtoto chini ya miaka 9 haruhusiwi kutumia usafiri wa pikipiki. Hivyo basi jukumu la kupambana na ajali za barabarani ni la kwetu sote. Hali kadhalika maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo ambayo ajali zinatokea mara kwa mara ni maeneo ambayo yana makutano ya barabara kama namna hii inavyoonekana hapa. Wewe ukiwa kama mpanda pikipiki, hakikisha kabla haujafanya maamuzi ya kubadili uelekeo, unaenda kulia ama unaenda kushoto, angalia pande zote kwa kuhakikisha usalama wako kwanza na usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Zingatia sheria na kanuni za barabarani ili uweze kuwa salama wewe pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Sisi kama jeshi la polisi tunaendesha pia operesheni mbalimbali za kuwasaka wapanda pikipiki wote wanaovunja sheria ya usalama barabarani. Usisubiri mpaka ukamatwe ndipo uzingatie sheria.
Na kanuni za usalama barabarani. Kuwa na utamaduni wa kuipenda sheria ya usalama barabarani kwa ustawi wa maisha yako, kwani maendeleo yetu yanategemea usalama wetu kwanza. Zingatia sheria ya usalama barabarani na Tanzania bila ajali inawezekana. Tunapoona hapa tunalo kundi dogo la wapanda pikipiki na tunaweza kuona hapa hawa wako vizuri kabisa kama ambavyo tunaona. Tunapoongelea kofia ngumu, mtazamaji, ni kama hii inayoonekana hapa. Ehe, hebu tueleze wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John. Ehe. Naona hii uliovaa vipi? Imewahi kukusaidia na kwani umevaa kofia ngumu wewe pamoja na abiria wako hapo?
Tunavaa kofia ngumu kwa sababu ya usalama, pili kutokana na sheria za barabarani. Kwa hiyo ni lazima uvae ili kuepuka na matatizo mbalimbali ya barabara.
Na kiatu vipi?
Kiatu kinasaidia pia, mfano ukapata ajali kinaweza kukusaidia usivunjike vidole.
Ehe, mama, habari ya saizi?
Salama.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Tonesta.
Unaitwa?
Tonesta.
Tonista, safi kabisa. Naona umevaa vizuri kabisa kofia. Ehe, kwani umevaa kofia ngumu?
Nimevaa kwa ajili ya usalama wangu.
Kwa ajili ya usalama wako. Sawa sawa. Hapa pia tunao hawa hapo wapanda pikipiki. Tunaona abiria hapa hajavaa kofia ngumu. Abiria unaitwa nani?
Mimi Pratham.
Ndio. Nani?
Pratham.
Kwa nini hujavaa kofia ngumu?
Sijapewa mimi kofia.
Hujapewa kofia ngumu?
Nimetoka hapa hapa mbele naendelea hivi.
Unajua umuhimu wa kofia ngumu? Eh? Umuhimu wake ni nini? Eh?
Kujiprotect.
Ikitokea ajali ya barabarani na ukajigonga kwenye kitu kizito au ukajigonga hapa, nini kitatokea?
Ajali.
Ajali. Sawa, ndio imetokea ajali, umejigonga kwenye kitu kigumu kama gari hapa, nini kitatokea?
Nakufa.
Utakufa, utapoteza maisha. Kwa hiyo usikubali kuendeshwa kwenye pikipiki ukiwa hujavaa kofia ngumu, sawa? Unaambia nini Watanzania wenzio? Ielezee jamii nini madhara ya kushindwa kuvaa kofia ngumu?
Nakufa.
Unakufa, eh? Unaambia nini sasa? Waendelee kutokuvaa kofia ngumu?
Wavae kofia.
Wavae kofia. Na kuvaa, unafahamu kwamba ni makosa, unapaswa kuchukuliwa hatua.
Kweli.
Unajua, eh? Kwa hiyo siku nyingine usikubali kuendeshwa kwenye pikipiki ukiwa haujavaa kofia ngumu, sawa? Hapa tunamuona pia dereva wa magari yaendayo haraka. Dereva, habari ya mchana.
Salama kabisa.
Tueleze kidogo changamoto unazokutana nazo unapokuwa barabarani na hawa wenzetu wapanda pikipiki. Nini changamoto?
Hawa wenzetu hawa pikipiki kutofuata sheria ambazo wanazozikiuka, kwanza kulingana na aina ya kazi yao, wao wanaona kufata sheria ni kupoteza muda, yani wanakuwa wanapoteza wateja. Kwa hiyo kitu ambacho kinachowafanya kuwa wao wanalazimika kuzivunja sheria ili kumfikisha abiria alionayo, na kingine amwahi abiria mwingine ili kutengeneza kipato cha siku. Haraka hizo na kulingana na aina ya uchumi ambao wao na wenyewe wanapitia ugumu wake, maana wengine wanadaiwa hesabu, wengine wana malengo yao ambao wamejiwekea kama kucheza michezo. Kwa hiyo wale hawa bodaboda wanalazimika kuvunja sheria na ndio maana ajali zinatokea.
Umesema wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafael Samuel Chimtunga.
Vipi, umewahi kusababisha ajali ya kugongana na pikipiki?
Hapana.
Haujawahi kusababisha? Vizuri sana na asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji, kama ambavyo tumeweza kuona baadhi ya wapanda pikipiki mahali hapa, lakini pia tumeweza kumhoji hapa dereva wa gari inayokwenda haraka, hasa ukizingatia ajali nyingi zimekuwa zikitokea katika barabara hii hii ambayo ni maalum kwa ajili ya magari yanayokwenda haraka. Na ni kweli kumekuwa na sababu kede kede, wengine wanakwambia hawezi kuvaa kofia ngumu, mwingine anakwambia ni chafu, mwingine anakwambia nywele ni nyingi. Wewe ukiwa kama mama, kumbuka kwamba usalama wako ndio kila kitu. Unapoandaa safari, hakikisha hata nywele zako basi ni rafiki kwa wewe kuweza kuvaa kofia ngumu vizuri kabisa kwa ajili ya usalama wako. Na hali kadhalika kumekuwa na baadhi ya wapanda pikipiki wanapakia mzigo mkubwa kabisa kwenye pikipiki, wengine wanaitumia pikipiki kubebea mkaa, wanachukua nafasi kubwa kabisa ya barabara.
Pikipiki inakuwa hata haiwezi kuonekana vizuri kutokana na mzigo ule mkubwa ambao mpanda pikipiki unakuwa umeubeba. Ni kweli unatafuta riziki, lakini hakikisha kwamba kila kitu ambacho unakifanya tanguliza usalama wako kwanza. Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako.
Usalama barabarani na uraia.
Naam, mtazamaji, alifika hapa tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Asante na nikutakia wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU inaelimisha juu ya matumizi sahihi